Enda hapo ukasema.
Wewe unajua hata usitaje mambo ya hospitali maana unajua unaongea vitu za hospitali, unajua brother yangu
Bro, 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 bro. Acha vita, acha vita, acha vita bro, tafadhali. Acha vita bro. Tafadhali, hatujakuja kupigana.
anataja mambo ya hospitali, anajua brother yangu saizi anafeel aje.
Sawa? Hatujakuja. Sawa, bro, haki tafadhali. Hatujakuja kupigana. Sawa? Hatujakuja kuumizana.
And for your information, ujue kuna
So, iko hivi, wacha tusikize bro. Bro, acha nikwambie.
Mwanamke ni mshenzi tu.
there is law. Kuna law.
Hello, what's up guys again, welcome again to LevyneTV. So today niko hapa na another episode. So nimeweza kupatana na hawa wawili, mnaweza kuwa mnawajua. This is Sally na niko na Ramsey hapa. So nimeweza kuwakutana about the story inaendelea. So I want to hear from them. Sijawakalisha chini sikize. So nimewatafuta cause kila mtu hapa ako na maoni yake. Kila mtu hapa anasema hana makosa. So I want to hear from them kuko vipi. So remember to stay tuned hadi mwisho, remember to subscribe, like and share. So Ramsey, mambo vipi?
Niko tu fresh bro.
Mbona uko unrest bro, like hutaki kuangalia Sally hapa, hutaki kumwangalia kabisa?
Bro, unajua hata wewe kitu yenye hata saizi kitu itokee tu saizi like uface kitu maybe yenye like imetry kuharibia maisha yako. So unajua hata huwezi furahia hata kuonana na hicho kitu tena hata siku ingine hata tu.
So unamaanisha Sally ni kitu?
Si eti ni kitu, hata ni pepo. Hii ni pepo tu ya mwanamke. Yaani kama unasikianga kama kuna wanawake pepo. Ah, huyu ni pepo huyu. Mwanamke ni pepo bro.
Ni pepo.
Mwanamke ni pepo.
Sally, mambo vipi?
Fresh, yeah.
Unaendeleaje?
Niko poa.
So nimewakutanisha hapa pamoja so that nyinyi mlisema kwamba ulisema kivyako, ulisema kwamba unataka ukae chini useme kila kitu venye iko, si ndio? Ukasema kwamba wewe hauna makosa, unapenda bwanako bado, si ndio? Na huyu pia akasema the same same, hana makosa, anapenda brother yake na anamheshimu. So last time nikuja kufanya loyalty test, nikakuta kwamba huyu na huyu, mimi tukiwa na brother yake tukawakuta ni kama mlikuwa mnafanya utendo. Hatukuwapata on the act ya. By the way, tulipata mlikuwa like we remained like tukiwa na maswali tukijiuliza what was happening.
Yeah, exactly. And that is the point. Nothing happened. Unamwona hapa, huu mshenzi huyu. Labda anataka kuniharibia kwa bwana yangu akidhani mimi ni mtu na anaweza nioa. Kwanza yeye si type yangu, kitu ya kwanza. Ajue hivyo. Na yeye ni mdogo, nimemkalisha kwangu, amekula kwangu, ameishi kwangu. Sasa sioni anaweza niita pepo.
So acha nikuulize. Wacha nikuulize. The first time Shedia akiwa Kenya, huyu mlimhost.
Tulimu host.
Si ndio? Na akatoka akaenda, si ndio?
Yeah, na kaenda.
So wacha niulize tu in short. Ile tendo mmefanya mara ngapi?
Hatujaifanya chochote na yeye. Like completely hatujaifanya chochote na yeye.
Bro, ulikuwa unasema story na mimba. Mimba ilikuja na Holy Spirit ama vipi?
Bro, acha nikwambie kitu moja. Nimeshakwambia mwanamke ni pepo. Si ndio? Huyu dem, ona, sikiza, sikiza.
Na kama ingekuwa ukweli, mbona yeye basi akubali nitoe mimba? Si angepigia brother yake simu at that time?
Uliwahi toa mimba?
Yeah, angemwambia that time. Si eti akikuja kupatwa sababu anajua amna.
Wewe mwenyewe unaona vile anachanganya. Saizi anasema hivi, saizi anasema hivi, saizi anasema hivi, saizi anasema hivi.
Si ungepiga simu.
Huyu mwanamke ni pepo tu, yani wewe like umetaka tu kunikosanisha na brother yangu.
Unanitaka ama unataka aje?
Umeishi kunitaka kimapenzi.
Unanitaka, unanitaka.
Sasa wewe nikutaka hata
So
Unanitaka ama unataka
bro, wacha
iko hivi.
aje?
Iko hivi.
nikwambie, unaona brother yangu saizi ako hospitali juu ya huyu mwanamke, unaona?
Unanitaka ama unataka aje?
Huyu mwanamke hata ndio inafaa tu bro ni nyonge hata
Bro, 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 msipigane, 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 msipigane.
huyu mwanamke ndio inafaa tu hata ni nyonge, maana amenikosanisha na brother yangu bro. Huyu mwanamke.
Kaa chini, kaa chini bro.
Unaona huyu?
Hatujakuja hapa kupigana. Sawa? Bro, hatujakuja kupigana tafadhali. Sawa?
Huyu afadhali tu bro ni nyonge huyu, afadhali brother yangu.
Naelewa.
Brother yangu ako hospitali saizi.
So iko hivi. Iko hivi. Wacha niwaambie, wacha sawa, sawa, wacha niwaambie.
Huyu demu ndiye analetea hizi maisha zote.
Ungemwambia hizo
Unaona?
Wacha niwaambie bro.
masiku zingine si venye ulipatwa.
Wacha tafadhali bro.
Na hata venye mlikuwa kwa sink, hapo mliona tu venye ilikuwa.
Bro. So iko hivi.
Si eti ni
Iko hivi tafadhali. Hatujakuja hapa kuumizana. Sawa?
Bro, afadhali huyu niumize tu brother yangu.
So, okay, bro, wacha nikwambie kitu moja bro. You are here to talk. Si ndio?
sababu una defend uongo wako.
Si ndio? So, iko hapa. Wacha tusikize from the start hadi mwisho. Tujue on how to solve this issue. Umesikia kwamba Shadia ako hospitali? Umepata habari?
Mi nimeshinda kumpigia simu kutoka asubuhi, ananiandikia I'll call you back, I'll call you back. Hajaniambia.
So meaning that ile ni ile ya kurespond, set call back. Ni ile yenye unapigia mtu asipopick inajirespond.
Yeye mwenyewe
Juu amesema kwamba unajaribu kumpigia na namba za watu. Na alisema kwamba hataki story zako.
yangu I through. Nimejaribu kumpigia aja respond like unaona ni ile ikiingia tu anakwambia I'll call you back, I'll call you back.
So that is it. Na juu ya huyu.
So acha nikuulize. Tafadhali, acha niwaambie, the moment nimewaleta hapa, mimi sitaki mpigane. Sawa? I want us to solve this thing kama watu wakubwa, tukae chini, tunaongea, tuna solve, tunajua what next. Sasa tukifika hapa tunaanza ndio hii, ndio maana niko hapa.
Tuna solve aje? Tuna solve aje?
Ndio kwa hapa ni solve, nisikie nani mwenye ako na makosa.
Tuna solve aje? Mtu ana defend uongo, like hata akisema ukweli hakuna kitu yote inaweza mcost. Hakuna kitu yote inaweza mcost.
Sawa, okay. Wewe sema huo ukweli basi.
Mimi hakuna kitu yote tungefanya na huu. Hakuna kitu yoyote.
Hakuna kitu tumefanya, tumeishi kufanya.
Aje. Na nani?
Unasema hakuna.
You serious?
Kwani naongea na nani hapa mbele?
Are you serious?
Nani ako hapa?
Ni vizuri unaambia watu, ukitaka mtu unamwambia, si eti kukuja kuanza kunikosanisha na bwana yangu juu eti ni kama unanitaka.
Hata saa hizi wacha nikwambie kitu kimoja.
Wewe ukiambia hizo clips nilikuwa naona huko ukisema eti mi bado sijui nini.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaona bro, unaona huyu na malaya mwenye huyu na wewe na malaya anajuza.
Hizo ni nini sasa? Wewe mwenyewe uliongea ukasema eti shem
So iko hivi, iko hivi, iko
Unaona huyu mwanamke
bado ni mboga.
hivi, iko hivi, iko hivi.
Hiyo ni kitu ungeongea wewe eti kama ningekuwa nilikuwa nimetoa mimba na una respect brother yako.
So iko hivi. We are here.
na mrespect, ndio maana nimeamua kusema ukweli. Mimi huwezi nikosana na brother.
Ukweli gani? Ukimwambia mbele ya kamera eti bibi yake ni mboga, uko na akili kweli?
Wacha nikwambie, wacha
You are just man.
wewe na malaya wenyewe anajuza huku nje hata hamna tofauti.
Ehe, juu wewe unanilinganisha na hao malaya.
Na hata kama brother yangu, hata kama mtasolve na muishi na brother yangu, mimi hakuna siku nitaki kupatia respect. Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hata sihitaji respect yako sababu hata wewe mwenyewe huwezi jirespect.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata tu tukienda mbele ya wazazi hivi, wallahi hata huwezi oleka kwetu.
So bro, so iko hivi. So iko hivi, iko hivi. Wacha tusikie kwanza tafadhali. Let's not jump into conclusion. Sawa? Let's solve this kama watu wakubwa. Sally, unasema kwamba okay, hata kwanza kusema kwamba that moment tulipata on the act, what happened? Nini ilifanyika hadi ikafikia kwa hiyo act? Sema hapa. Simesema unasema ukweli.
Okay, mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka bathroom, unaona?
Sema kila kitu hapa tusikize.
Nilikuwa nimemuita kaa shemeji, nikamwambia nini? Sink yangu ina leak, akuja nisaidie.
Bro, mimi natengenezanga sink. Mimi ni plumber. Uone kama huyu dema anaongea uongo hapa.
Okay.
Sawa, sawa, acha tusikie, acha tusikie.
I can call you for anything.
Tutasikia pia yako bro.
Hata wewe Levi naweza kuita kaa beshte nikwambie kuja kwa nyumba niko na shida fulani. Ili ikikosa kukuta ukikushinda ndio unaweza niambia hii hapana, itia plumber. Hivyo sasa nikamuita akaniambia ni sawa. Mimi nikamwacha. Hata hatukuwa tumekaa, in fact nikamwacha mimi nikatoka nikaenda bathroom. Kurudi nikampata ashatoa manguo. So I'm like huyu shida yake ni nini? Ndio sasa akaanza ni kama ananifuata hivyo, kaanza kunishikashika. Tukaanza kuargue, Hatukuwa tumemaliza hata 5 minutes ndio mkaingia.
Lakini bro, unajua unafanya hata mimi nauma. Maana udema anaongea uongo.
Bro, okay, naelewa.
Ah, ni venye anaongea uongo na umemwekea tu mic, unamsikiza anaongea uongo.
Naelewa. Sawa. As in, the thing is, wacha nikwambie bro. As a resolving an issue, nataka kusikia side yake. Bro, pia unielezee.
Wewe mtu ambaye ongea uongo ukiwa hapo na unajua tu anaongea uongo alafu unamsikiza.
Mimi wacha nikwambie, the thing is, ni ile mimi sijajua kama ni uongo ama ni ukweli.
Ama ni kweli?
Sawa? That's it, nataka nisikie, nataka asikie kutoka, nisikie kutoka kwake anasema vipi, alafu pia wewe bro nitakuja kwako, then we'll come to the solution.
Wewe mbona inakuuma? Mbona inamuuma?
Aongee vitu za ukweli, acha kuongea uongo.
Sawa?
Ongea vitu za ukweli. Sema ulitaka kimapenzi na si mara kwanza tumefanya mapenzi na wewe.
Singejaribu na siwezi hata kwa ndoto. Siwezi jaribu. And you have to respect yourself.
So
Hata brother yangu alikuwa anaogelea tu pia.
You have to respect yourself.
Ni respect, nasema ukweli.
Ukweli gani? Mtu anaongea ukweli hata akaanki wewe. Hata huwezi kuwa na mdomo wa kuongea ukweli wewe.
Bro, huyu dem kama anasema basi sikulala naye, si ndio? Maana mimi nasema ukweli, maana nataka brother yangu anisamee, si ndio? Brother yangu anajua tactics zote za huyu dem za kitanda. Niko ready kusema hizo vitu zenye huyu dem anafanyanga zote kwa kitanda ukifanya naye mapenzi. Tuseme kama brother yangu atasema kama nini?
For real. Okay, that's nice.
Atasema na unaongea uongo.
That's nice.
Sasa hizi anapinga hapa nini sasa?
Tutaongea brother yako akiwa. Hata kama tutaenda hapo hospitali sasa hivi, tutaenda hapo ukasema.
Wewe unajua hata usitaje mambo ya hospitali maana unajua unaongea vitu za hospitali, unajua brother yangu
Bro, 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 acha vita, acha vita, acha vita bro, tafadhali. Acha vita bro. Tafadhali, hatujakuja kupigana.
anataja mambo ya hospitali, anajua brother yangu sasa anafeel aje.
Sawa? Hatujakuja. Sawa, bro, haki tafadhali. Hatujakuja kupigana. Sawa? Hatujakuja kuumizana.
And for your information, ujue kuna
So iko hivi, wacha tusikize bro. Bro, acha nikwambie.
Mwanamke ni kusenzi tu.
law.
Acha bro, bro,
Kuna law, ujue hivyo kitu ya kwanza.
Si upeleke mbele.
acha bro, acha nikwambie.
Kuna law kitu ya kwanza ujue hivyo.
Bro, hapa tuko kwa wenyewe tafadhali bro. Bro, tuko kwa wenyewe.
Ananiuzi bro, anataja mambo ya hospitali, brother yangu hospitali aende amalize vitu zote.
Sawa, iko hivi. So check, acha nikwambie bro tafadhali. Tuko hapa tuongee, uongee na yeye ongee.
Sio mimi ni nani?
Sawa? Si kwa ubaya bro. Sawa? So tukuja hapa vita tuna solve aje?
Hayo mwanamke ni mjinga.
Eh? Tuna solve aje?
Ni mjinga huyo.
So ikuwa like ni vita bro.
Sasa hivi siongei na brother yangu. Watu wa familia wananibeba aje juu ya malaya mwenye ako mbele yangu huyo.
Ni nini basi ulichukua? Kama tunasema tulilala na wewe, mbona ulilala na mimi?
So acha nikwambie bro, iko hivi. Tukianza vita hapa, we won't solve anything.
Itaisha mmoja wetu ameumia ama imekuwa vipi?
Sababu bro, hata iumie, afadhali mwanamke aumie.
Unasikia? Wacha niwaambie, mimi sitaki.
Aende hospitali, brother yangu ako hospitali.
Wacha niwaambie.
Najua nilikosea.
Bro, wacha
Na wewe utaenda jela.
Na wewe mwenyewe ndio
sikiza.
Na wewe
ulinisukuma nifanye vitu zote.
Sikiza.
utaenda jela.
Na
Sikiza. Bro, tafadhali. Wacha nikwambie. Unajua umeongea your part. Unaona? Umeongea your part. Wacha ongea part yake amalize. Then we come to your part, tutakam bro wako atasikiza.
aongee ukweli, aongee ukweli.
So unajua ukilike unamtishia unataka kumgonga, hata ongea chenye kwa roho yake.
Aongee ukweli, aongee ukweli. Nini anaongea mambo ya uongo hapa?
Siwezi muogopa by the way, acha nikwambie. Sababu anything shit anafanya na I have every evidence. Hii kamera yenyu ni evidence. Naweza mpeleka mbele nayo.
Sasa upeleke mbele.
So
Kwani unaona brother yangu ni mwenye penye yako
Yeah.
iko hivi.
Sababu
anafeel aje?
Bro, tafadhali.
naongea ukweli.
Brother yangu penye yako ako aje?
Naongea ukweli.
Brother yangu penye yako ako aje?
So wacha nikuulize. Unasema kwamba hujaifanya na yeye lolote kabisa.
Nothing. Nothing at all.
So that day ni kama alitoka kwa bafu na alikuwa anataka kukuforce.
Yeah, alikuwa anataka kuniforce obvious. Yeah.
Bro, nimesikia ukisema styles.
Bro, mwanamke anaweza not even styles. Huyu mwanamke vitu zote anafanya ukiwa naye kwa kitanda. Kama bro ataoni kitu Mwenyezi Mungu kama atamponya penye yako atoka akiwa salama, atakwambia. Huyu mwanamke ukifanya naye mapenzi kwanza anakushikashika kwa masikio huku ndani. Bro, useme kama anaongea uongo hapa hivi.
So, like mkifanya na kushikaga hapo kwa masikio.
Anaongea zile vitu fact.
Anakushika hivi kwa masikio huku mwanamke huyu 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 hapa hivi.
So hiyo ni one way ya kutaka kujua like ukweli unafanyanga hivi.
Nimelala na yeye. Na nasema hivyo ili brother yangu anisamee.
So,
Niko mimi nimekuja kusema ukweli.
Unge have a minute tu kuongea ukweli.
So, Sally, kaa chini tuongee.
Ungekuset free.
So, bro, mi ningekuomba bro
Ungekuset free kwa brother yako.
Eti mara brother yako hajai nifikisha hapa, sijui wewe sijui nini
tafadhali.
Oh.
So, iko hivi.
nini, ati ingekuwa sijamzalia hata si ungenioa tu, mara sijui nini.
So bro, unasema wewe umefanya na yeye mapenzi mara ngapi? So umeamua ukasema like wewe everything utakuwa unakuja hapa ni kuongea ukweli ili brother yako akusaidie.
Bro, mwanamke kama ni mapenzi nimefanya naye kama mara 5 hivi.
Mara 5.
Yeah, mara ya 3 ndio alishikanga ball. Unaona? Akatoa. Hiyo time, you know the day yenye mlitupata kwa nyumba. Mimi nataka niongee ukweli. Unaona hiyo siku kulikuwa hivi. Si hata nilikuwa hiyo siku nililala huko, nikashinda huko. Unaona? Ndio bro akatokeanga hiyo mchana akakuja.
This is so sad. This is so sad.
Na tukiconfront wife wako,
Si ni sawa tu basi.
tukamuuliza ulikuwa wapi?
Kwanza acha nikuulize, wife wako amejua kwamba like wewe, wacha nikuulize bro.
Bro, hii maneno imeenda, hii maneno imeenda, kwanza ndio inaniuma, hii maneno imeenda. Hii maneno imeenda, hata saa hizi sielewani na mke wangu.
So okay, so nikuulize bro, mbona uliamuanga like kufanya hivyo?
Hatuelewani kabisa.
Kama unajua ulikuwa na mke.
Mbona aliacha bibi yake?
Unajua ujinga wewe,
Check tafadhali bro, bro,
Na mbona
usiniongeleshe ujinga.
bro, bro, bro tafadhali.
ulimwacha?
Sitaki vita jamani bro.
Mbona uliacha bibi yako?
Tafadhali bro, bro, bro,
Nilimwacha ama ni wewe mwenye mwezi kuniambia hivi na hivi na hivi.
Hey.
bro.
Nilikukujia kwako kama ulikuwa kwangu.
Bro tafadhali. Bro, bro tafadhali.
For the first time nikitaka
Sitaki vita, sitaki vita bro.
si nitaka kutumia hata CD ulikataa.
Sitaki vita. Sitaki vita. Sitaki vita. Sawa. Bro, acha check.
Na hiyo siku ukitaka kutumia sindi, ungetumia na bibi yako.
Sali, nyamazeni kidogo. Unajua kama tumekuja hapa in this interview, hatujakuja hapa tupigane.
Bro, mwanamke ananibo. Huyu mwanamke ananibo.
Hakuna kukuboa.
So, acha nikwambie
I'm trying to
Anaongea shit.
the thing,
Alafu anaongea uongo.
say the truth, ndio inakuuma.
Anaongea inaniuma nini?
the thing I try to mean kwamba unajua mnapigana hapa, mmerusha hadi ni huko ni angalia surely hii ni nyumba ya mtu bro.
The truth always pains.
Mkiharibu. That's why we need to talk as big people. Tusikizane, tuongee, huyu ongee lake, huyu ongee lake, tuone kama tuna solve. Sasa tukikuja hapa tuanze kupigana, what are we solving? Si hapa ni vita, tunaongezea shida zingine zaidi.
Sasa mbona anaongea uongo? Sasa aseme tu ukweli basi, kama bro ni wa kutusamea atatusamea kama tumeongea huo ukweli.
Sali.
Sasa kama unakataa na mimi kila kitu najua.
Sali.
Si uko na tatu hapa hivi, si uko na tatu hapa hivi. Si uko na tatu hapa hivi.
Bro.
Nilijua uko na
Bro,
Aliacha.
tatu hapa hivi aje.
bro, kaa chini tafadhali.
Nilijua aje uko na tatu hapa.
Aliacha.
Bro, kaa chini bro. Tafadhali.
Nilijua aje uko na tatu hapa hivi.
Kaa chini basi tuongee. Kaa chini tuongee bro. Sally, I have a question for you.
Ask me any question.
After hiyo kitu ili happen, uliambia wazazi like hiyo kitu imefanyika cause Shedi alisema kwamba mliintroduceana kwa Shedi mlienda na kwa kwenu mlienda. Umeambia wazazi kitu kama hiyo?
Yeah, everything nimesema sababu acha nikwambie kitu moja Levyne. Siwezi kubali ku lose my marriage na something shit
Funga mlango tafadhali. Funga mlango.
mtu akijaribu kuongea uongo.
Ya, ingia tu, ingia tu ufunge, ufunge, sitaki sauti ingie huko ndani.
Siwezi kubali. Niliongea pia Mama Shedi tuliongea naye, pia dad pia tuliongea naye, like everybody knows the situation. But thank God mama alinielewa.
Mama Shedi sasa.
Mama Shedi anasema amekuelewa.
Yeah.
Atakuelewa vipi? Shedi ananiambia kwamba haujazungumza na mamako. Hujaambia mtu yoyote, hujaambia wazazi wake.
Mama, okay, Shedi haezi jua.
Ehe.
Shedi haezi jua. Okay, mothers will always keep secret, you see. Kuna vitu naweza ambia mom na hata Shedi akimuuliza amwambie hajaambiwa because anataka kusikia kutoka kwake, unaona?
Aja.
Okay, unajua sometimes kuna venye unaweza kaa na mzazi, hata kijana mwenyewe anaweza dhani mzazi ana side na wewe. So labda alimwambia sijamwambia, but mom knows everything. Anajua everything, yeah. Even nilienda tuli meet up nikamwelezea everything. Yeah.
How did they take it? Kusema tu ukweli.
Okay, mom for the first time, okay, ni mzazi and anaelewa kila kitu. Dad ndo wako anaelewa kabisa, but mama alijaribu kumwelewesha because there is no need wachukulie. Okay, unajua waezi chukulia uzito side moja. Hata kama iko na makosa, pia Ramsey ako na makosa, unaona? And niliwaelewesha wote and everything.
Unajua uzuri ukiniambia hivyo nitajua from Shadi. Shadi anasema hujaongea na wazazi kabisa.
Yeah, ataweza sema hivyo.
Unaona nini bro, acha nikwambie kitu. Huyu mwanamke ni muongo. Huyu mwanamke ni muongo.
I can call mom side.
Huyu mwanamke ni muongo.
I can.
So anadanganya.
Even we had a meetup.
Yaani pepo nyeusi tu wewe. Yaani wewe meetup gani ulimit?
We had a meetup.
Yaani
Ramsey, the moment mlifukuzangu huko kwa nyumba mlienda wapi?
bro, acha nikwambie tu kitu kimoja. Hata saa hizi tukikuacha kwa hii nyumba na huyu mwanamke huyu, atakuforce kimapenzi huyu mwanamke malaya huyu.
Tafadhali, tafadhali bro, bro, tusitusiane on camera tafadhali.
Sikudanganyi, mwanamke ni malaya huyu. Sikudanganyi.
Sawa. We are big people. Ndio maana tuko hapa, we solve. Unaona?
Sasa mbona anaongea vitu za uongo bro? Ama pia uko side yake?
Mimi acha nikwambie, I don't side in any party. That's my work, ni kumake sure kwamba nasikiza this party and this party then we solve.
Sasa mbona anaongea uongo?
Siwezi side.
Ah, mbona tu aongee uongo? Mbona tu aongee uongo lakini? Mbona tu aongee uongo? Mbona tu aongee uongo?
Acha nikwambie kitu moja, Levyne. To prove my guilty, that's why sikutaka kuongelelea hii kitu na mama eti kwa simu au kulienda kulienda. No. I planned for a meetup. They don't know. They don't know, yeah.
They don't know.
Ile plan for a meetup, tukaenda tukaongea na mama. Yeah. Nikamwelezea everything. Because hata akikuja kuzisikia huku kwa social media ama akikuja kupigiwa simu eti kulienda kukakua. And I think nilisema hata before Shedi amwambie, unaona?
Ona bro, sikiza. Nenda najua utakuwa na bro. Muulize. I remember vizuri ilikuwa, siwezi kumbuka date na mwezi vizuri, lakini hebu uliza bro akiitishwa pesa ati fridge imechomeka, eh? Inafaa waende waunde. Kama naongea uongo, hiyo pesa yenye bro alituma ya kutengeneza fridge, mimi sikuwa na do, siwezi danganya, ndio sikuenda kuflash hiyo ball na hizo pesa. Kuna fridge yenye ilikuwa imechomeka kwa nyumba.
Mkaenda flash.
Eh.
Wacha nikuulize bro. Unajua hospitali mnaendanga mka flash tukienda hadi huko, unaweza enda hadi huko.
Tunaweza enda huko.
Wallahi tunaweza enda, tunaweza enda.
Sasa hiyo nayo ni evidence
Tunaweza enda hadi huko.
Wallahi, tunaweza enda.
yeah. Nataka tuende huko. Na kunafaa kuwa na
Ni huyu mwanamke msimpatie hata ruhusa ya kwenda kuongea na huyo daktari.
no, kunafaa kukuwa na pia barua.
Sawa. Sawa, sawa. The thing is, tutoka hapa hivi saa hii, tuandamana hadi huko, tuone udaktari, we confirm it, tujue kama ni kweli.
Just go investigate the day.
Yeah.
Ni sawa?
Exactly, that is it.
Yeah.
Yeah.
Ni sawa, tutoke saa hii twende.
Yeah.
Yeah.
Guys, wacha tutoke huko twende tu saa hii saa hii, we confirm it saa hii saa hii, tujue kama ni kweli ama ni uongo. Mimi sitaki evidence za uongo nini nini nini. Wacha tutoke saa hii hapa, tutakaa hapa tugombane hadi kesho, si ndio? Tuamke saa hii bro.
Levyne, ngoja, niko na swali.
Aha.
Venye walifukuzwa wakiwa uchi walienda wapi?
Bwana mfukuzo uchi mliendanga wapi? Hiyo tutajua baadaye.
Okay.
Wacha kwanza tufike huko, tumalize this is the thing. Hapo tutaanza kupigana uchi tena, waanze kupigana hapa.
Lakini wacha nikwambie tu kitu wallahi tu, acha nikwambie.
Sawa. Ah, bro, bro.
Kama brother yangu hata toka akiwa salama na wewe ndio umefanya hizi vitu zote.
Bro, amka, amka twende. Amka twende.
Are you threatening me?
You should go. Ah, hakuna haja. No threatening. Twende. Fungua mlango twende.
Are you threatening me?
Sally, come twende. Bro, fungua twende. So, ka.